Mbunge wa Jimbo la Madaba mkoani Ruvuma, Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama hivi karibuni amemkabidhi kiti mwendo chenye thamani ya shilingi 600,000 na zaidi mlemavu wa miguu anayeishi katika mtaa wa Matomondo kata ya Lituta. Msaada huo uliolenga kuboresha maisha yake na kumwezesha kutembea kwa urahisi na kushiriki shughuli za kijamii kwa uhuru zaidi. Pamoja na msaada huo, Mheshimiwa Mhagama ameahidi kugharamia huduma za maji kwa familia ya mlemavu huyo, hatua iliyopokelewa kwa shukurani kubwa na Fatuma Amimu ambaye ni dada wa mlemavu huyo.
Yaani haijawahi tokea kwanza. Huyu dadangu ni toka miaka yote yuko hapa. Namshukuru kwanza mbunge kwa kumwezesha dada yangu. Kwanza alikuwa hana uwezo hivi, hata kule babani alikuwa kujua. Sasa atakuwa anakujua. Na pili, kwa kuleta maji kwa dada yangu kwa hapa nyumbani kwetu. Maana hii faida si ya mtu mmoja, sisi wote sote. Na ni hasa asili ya maji tulikuwa tunapata sisi wote, si yeye peke yake. Tunasema asante sana mbunge, na aendelee kutuongoza jimbo letu.
Akizungumza wakati wa makabidhiano, mbunge huyo amesisitiza kuwa kusaidiana ni jukumu la kila mmoja ndani ya jamii, akihimiza mshikamano kati ya familia, majirani na viongozi katika kusaidia watu wenye uhitaji.
Nilipata ujumbe kupitia ofisi yangu kwamba kulikuwa na mama na mahitaji. Nikasema nipate fursa ya kuja kumuona. Kwa hiyo nimekuja kumuona. Nimekuja kumuona, lakini ni wajibu wetu kushirikiana na jamii yetu yote ya Madaba kwa kadri tunavyojaliwa. Ni jukumu la sisi viongozi, lakini ni jukumu la familia nzima na ni jukumu la majirani. Kila mmoja kwa nafasi yake ana jukumu la kushirikiana na kumsaidia mtu mwenye mahitaji. Na nimefurahi sana kuona mabalozi leo mmechukua muda wenu pamoja na viongozi wenzangu kunisindikiza kuja kumuona mama yetu, dada yetu ambaye ana mahitaji maalum. Sasa najua mahitaji ni mengi, lakini kwa kuanzia leo naomba nimkabidhi baskeli.
Salvatore Lugongo, balozi wa mtaa wa Barazani kata ya Lituta, amewapongeza wabunge wa Songea Vijijini, jimbo la Peramiho, Jenista Mhagama pamoja na jimbo la Madaba Joseph Kizito, na kuwasisitiza kuendelea na upendo walionao. Wamekuwa wakigusa maisha ya watu wenye uhitaji.
Kwa jina naitwa Salvatore Cassian Lugongo, kama ni balozi wa mtaa wa Barazani.
Mhm. Mm. Karibu.
Asante sana. Kwanza ama ya kwanza nasema namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa ridhaa yeye kumpa hekima zake huyu mama mlemavu. Kwa nasema asante sana. Mimi mwenyewe binafsi nimekaa nimeoa Peramiho mimi. Shemeji yangu ndio mlemavu. Kwa kupitia nani? Jenista alimsaidia shemeji yangu kumletea nani? Basketi kama hii hapo. Kwa hiyo mfano mmoja wa kwanza nani? Peramiho, huu wa pili. Nasema hivi, mbunge wa Peramiho na mbunge wa jimbo la Madaba washikamane pamoja, uboreshe upendo ule ule kuwasaidia maskini. Huu mfano mmoja mzuri sana. Kwanza nuru nyingine umpate baraka nzuri sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nani, thawabu nyingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Mbunge, nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kwa kuendelea kuwepo ndani ya jimbo letu na hususani kwenye kata hii ya Lituta ambapo wewe ni nyumbani. Pamoja na majukumu yako mengi ambayo unayafanya, lakini unapata fursa ya kutembelea wananchi wako. Tupo kwenye familia hii, familia ambayo ni ya dada yangu tunamfahamu sana, dada Fatuma. Dada Fatuma, naomba usimame.
CCM safi.
Safi sana. Dada Fatuma huyu yeye anakuwa hapa akilea familia ambayo imejumuika na dada yake ambaye ni mlemavu. Dada yake ambaye ni mlemavu kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo katika kutembelea sisi kama wasaidizi wako, daima tupo naye, lakini tulipokuletea maombi kwamba mlemavu huyu katika shughuli zake za kawaida, kama utapata nafasi ya kumsalimia, Lakini pia kama utapata nafasi ya kumsaidia kifaa kitakachomwezesha kutembea, basi itakuwa ni shukrani kubwa kwa Mungu, lakini kwako Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo pamoja na majukumu yako mengi, umepata nafasi jioni hii ya leo ya kuja kuonana na familia hii, lakini kipekee kuja kuonana na mama yetu ambaye tunakaa naye kila siku kama mlemavu, lakini anaendelea na shughuli zake, kasoro tu ana shida ya ulemavu wa miguu. Tumefurahi sana Mheshimiwa kufika mahali hapa. Mimi kama diwani wa kata niendelee kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge na kwa kupata nafasi ya kuja kwenye shughuli hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.